Association, which comprises of nursing and midwifery students who are pursuing Bachelor of Science in Nursing and Midwifery, and the associate members being Diploma in Nursing, Master Degree, and PhD level. UNSATA is there to serve the need of nurses and midwives who are in working areas, as well as students pursuing creating good environment and professionalism at working place and studying area. Achievement members from different chapters. As we can see today, we are uniting here because of UNSATA through this great event. Community which aimed at making awareness on measure to control and prevent from non-communicable diseases and environmental sanitation. Also, we succeeded to attend Tana Assembly General Meeting that we should make sure that every member should get aware and participate on different events of UNSATA. Another thing is economic challenge on learning it to perform cadaver while others not. Hence, we request for the clear curriculum and the equal emphasis in all university offering. There is no clear job description which almost affect directly nursing profession. Job description demotivates nurses to go for further studies because it seems like we are not deeper in our clinical settings. Job description.
Kabisa ikiwezekana kampuni za usafi ziweze kuajiriwa Mbeya Region. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Mpige makofi Mheshimiwa Rais Almas Alois Ndilo. Na kwa sababu tuko nje ya muda, ningependa kuchukua nafasi hii.
Kwa hiyo nikikumbuka wakati tunaanza, Mheshimiwa mwakilishi wa Chief Nursing Officer tulikuwa naye, nadhani anakumbuka struggle ambazo zilizotokea huko siku za nyuma. Kwa hiyo napenda kusema kwamba ninaona kuna hatua zinaendelea, lakini bado tulipo sasa hivi sio mahala ambapo tulikuwa tunategemea wakati tunaanzisha umoja huu. Kwa Mheshimiwa Rais, tunawapa changamoto kwamba tunawashukuru kwa hatua ambayo mmeshaifanya, kwamba mnaonyesha kuna hatua zinaenda. Kama tunavyosema ni zaidi ya asilimia 60 au 70 ya profession ya afya, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa sisi ndio tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunaiongoza profession ya afya. Kwa hiyo ili tuweze kufikia changamoto hiyo, inabidi kwa kweli tuwe na mikakati. Hatuwezi kufika kwa kushuka kutoka angani tukakuta tumefika huko. Kwa kikubwa ninachoomba ni kwamba
Asisitize. Siku zote ukikaa kimya utaishia kuvumilia ndani na kuzalisha vitu ambavyo si vya muhimu katika mwili wako, lakini ukitoka nje na kuzungumza, hata mahala ambapo unahisi hakuna mtu anakusikiliza, ila sauti yako inaweza ikasikika siku moja. Kwa hiyo nazidi kuwahimiza wanachama wa chama cha UNISATA kwamba mwe mnaandaa mikutano, si lazima uwe mkutano tu wa kitaifa pekee.
Nachukua nafasi hii kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwepo mahali hapa siku hii ya leo. Nilipata mwaliko siku nyingi kidogo, lakini sikuwa na uhakika kama nitakuwepo. Lakini nafikiri imempendeza Mwenyezi Mungu niwepo mahali hapa siku hii ya leo. Mkutano wenu. Kabla sijaendelea, mimi nijitambulishe. Naitwa Agnes Mtawa, ni msajili wa Baraza la Uuguzi na Ukunga, lakini ni mhenga katika uuguzi. Kikuu cha Muhimbili anaitwa Tumaini Nyamhanga, nafikiri ni dokta sasa kama sio profesa. Wakati huo ndio chuo cha Muhimbili kimeanzisha kozi ya digrii ya uuguzi, haijulikani popote. Kila mtu anashangaa ndio kitu gani hiki, kwa sababu hizi hiccups na barriers mnazoziona za uuguzi ni za kihistoria, kwa sababu enzi hizo uuguzi kwanza haukuwa hata na diploma, yaani diploma tulikuja kujibariki wenyewe. Ulikuwa ukimaliza chuo cha uuguzi ya uuguzi, na ndio tumefika hapa. Kwa hiyo hapa tulipofika, kwa sisi wahenga tunamshukuru Mungu, tumepiga hatua, lakini sasa ndio mwanzo. Ikufanyie kitu, manake lazima wewe kwanza ufanye kitu.
Tunajaribu kutesti kuangalia imekaa vizuri, bado mtihani wa bodi. Kwa hiyo kuna licensure examination na yenyewe nafikiri inakuja. Ni muhimu sana katika kuharmonize kwamba kila mtu amesoma kwake, lakini nikitoa licensure na harmonize kwamba yes, kumbe kote mambo safi kabisa. Kuna hili swala la usafi, hili swala la usafi jamani, nililikemea kwa nguvu zangu zote. Unajua kuna mambo mengine ni sisi wenyewe viongozi. Mimi nimekuwa clinical na kwenye uongozi miaka 27. Kuna ni sisi anatiririka jasho anadeki, mgonjwa anaita kule, nesi, nesi, siko bizi anadeki. Kwa hiyo haya mambo niliyakemea kwa nguvu zangu zote kwamba sitegemei kumuona trained personnel, muuguzi mwenye leseni anaacha kufanya kazi ya kutoa care kwa mgonjwa, yuko anadeki, kwa sababu ile kazi wale pia tunawatambua uwepo wao, ndio kazi yao. Kwa hiyo kila mtu afanye. Are you competent enough kuonyesha pale kwamba hii bwana usimpe hiyo fluid. Unajua hiyo ni isotonic. Ukimpa ikifika mwilini itafanya 1 2 3 4 5. Usimpe. Ila mpe hii. Hii ndio kwake inafaa, fizioloji yake ni 1 2 3 4. Mimi naomba niwashukuru sana na ninawashukuru sana kwa kunialika na nimefurahi sana kuwaona kwa sababu tumeshafahamiana. Asanteni sana.
Rais wa UNSATA, msajili wa Baraza la Wauguzi na Wakunga Tanzania, Agnes Mtawa, mwakilishi wa Kurugenzi ya Uuguzi na Ukunga Wizara ya Afya, Saturnino Manangwa, Deans wa Vyuo Vikuu. Kwenye taarifa yenu issue ya scheme of services kwamba hakuna updates. Kweli imekuwa ni changamoto sana muundo wa utumishi katika kada yetu, lakini changamoto nyingine ni kwa sababu ya muundo wenyewe wa taaluma yetu, lakini changamoto nyingine ni kwa sababu ya wenzetu walioko kwenye system fedha, si ndio? Pamoja na mambo mengine yote, lakini siku ya siku ujue tamani ulipo shilingi 1, shilingi 2, shilingi 3. Sasa kwa kuzingatia wingi au shirikisho la wafanyakazi, lakini sababu nyingine imekuwa ni kwa sababu ya wingi wetu kwenye afya. Sheria ya mahusiano kazini ya mwaka 2007 inatambua kwamba chama chochote au shirikisho lolote lililo na wanachama wengi ndio litakuwa msemaji wa mashirikisho yale mengine katika sehemu. Tusijinyanyapae. Saa nyingine unafika sehemu fulani hupendi hata kuitwa muuguzi, unataka na wewe uitwe daktari. Lakini ukienda nchi za wenzetu, watu walio na heshima katika idara ya afya ni muuguzi, na wanaoongoza kulipwa kwenye idara ya afya nchi za wenzetu ni wauguzi. Kwa nature ya kazi tunazozifanya na kwa muda tunaospendi.
Karibisha mgeni wetu rasmi, mwakilishi kutoka Wizara ya Afya. Karibu.
Asante sana MC. UNSATA oye! Wauguzi oye! Rais wa UNSATA, msajili wa Nursing na nini na nini, anasema na certificate. Kesho anamuita mwalimu wangu, hebu niambie, tangu unaingia mpaka unatoka unafanyaga kazi gani? Na yeye anarudi mle mle, anasema mimi ni
Kabla ya fani nyingine nyingi za afya pamoja na fani nyingine ambazo sio za afya. Lakini ni jambo la kushangaza na ni jambo ambalo haliingia akilini ukikuta leo hii uuguzi uliozaliwa ghafla leo hii ndio fani ambayo haijakuwa haija develop ukikompea na fani nyingine. Jambo lingine la pili ni neno ambalo tunatumia kusema kwamba uuguzi ni wito. Naomba nisieleweke vibaya. Ni neno ambalo binafsi mimi nimekuwa nikilikataa na niombe nitaendelea kulikataa. Hiki ni kitu
Tutakavyoingia intern, kwa wale ambao wako mwaka wa mwisho, kutakuwepo na system ambayo inamrank mwanafunzi. Mwisho wa siku anapata either license grade A, grade B, grade C. Sasa nataka kutoka kwa registrar hilo swali.
Na mwakilishi upande wa Director of Nursing kwamba hebu wapange, inawezekana kabisa kuvifikia hivyo vyuo. Wanafunzi walioko huko ni kwamba mnaowaona hapa ni wawakilishi tu, wana maswali mengi wauguzi ambao wameshindwa kutatuliwa kabisa.
Kwa sababu tu kwamba wewe umesimama kwenye track yako vizuri ili uweze kumsaidia yule client aweze kupata service inayostahili. Hilo limekuwa ni tatizo sana katika utendaji kazi.
Kutoka kiongozi kupeleka kingine unamfanya anakuwa na hana utendaji kazi mzuri. Jambo la pili, nakuja kwa mheshimiwa.
Structure kama ya wizara. Mheshimiwa ambaye umekuja, ambaye unawakilisha Wizara ya Afya, naomba ulichukue hili na uweze ukalifanyia kazi. Kwanza swala zima la hiyo structure ilivyo, kwamba inaonyesha kwamba kuna waziri na naibu waziri, lakini upande wa technical service.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa mwisho ndio atafanya hiyo anesthesia. Maana yake anaanza kubobea kuelekea huko. Kwa hiyo sasa hivi kozi zitakavyokuwa zikitolewa ni kwamba mtu atakuwa sasa anachagua, akishamaliza miaka yake ile mitatu, mwaka mmoja ataamua university. Kwa hiyo hayo ni mambo ya mitazamo ya watu wenyewe. Tumesoma kwenye leadership and management, si tunasoma? Hakuna taasisi ambayo haina kiongozi. Hata hapa kuna dini wa School of Nursing, si ndio? Lakini si kuna mkuu wa chuo. Kwa hiyo hiyo structure.
postgraduate certificate, ambapo mtu kwa mfano akisoma Bachelor of Science in Nursing akaenda akafanya postgraduate certificate ya anesthesia, anapata double increment, anamzidi yule mwenye Bachelor of Science in Nursing hajasoma postgraduate certificate.
Nitaka kumwambia tu brother director hapa, shida kubwa ya sisi nesi sio nesi tu peke yake, Tanzania nzima shida kubwa ni kuwa na regulator wengi. Tunagombana swala la miaka, lakini anaokubali miaka ipite mingapi ni TCU.